Yule umefanya assignment tulipewa. Wapi, mimi nilifika tu nikakula ugali nikashiba nikalala. Mimi nimekesha usiku mzima nikifanya assignment. Mimi hata sijaanza, utanipea yako nikupe. Nikupe ukupe na nimefanya research peke yangu, siwezi. Haina shida, tuishi hivyo. Kwanza mwalimu ndio nyinyi, ngojeni tu kulipuliwa viboko. Ai, sisi kuisha bana. Ish. Today I won't talk much, tueni vitabu we proceed.
My Lord.
Right reasons why I decided to move this capital city from Muscat to Oman. Kwani chick. Oman was easily defendable. Mwalimu. Yes. Sasa tena nataka kumkumbusha. Lazima nimkumbushe. Kuna assignment ulipeana jana. Hii achana nayo, hata haikuwa serious. Sasa ucheke. Nani, hautanifunza kazi yangu. Kama mtu hajafanya assignment ni shida yake, nyinyi watu wakubwa. Mimi nawapea tu 1%, 99% ni nyinyi wenyewe mpambane. Mwalimu huko fair. Sasa utapiga watu hawajafanya hiyo assignment. Wala ni kwani unataka kula assignment za watu, tafuta dawa za minyoo upunguze ulafi. Kwani umesikia baba yangu ameshindwa kulisha minyoo zangu? Kuishia. Tuendelee, tuachane na maspecial zikue.
My Lord.
Hata sitawahi fanya assignment yako, nalala saa 8 za usiku na ucheka. Siwache grade yako haita affect score ya shule.
Wonder.
In fact wewe ndo unaturudisha chini. Tunakuhurumia tu hapo, wewe inafaa uende ward 9.